Tuelekee katika makala na siku ya Jumatano ni Chuoni, tunaenda kujifunza mengi. Leo tunajifunza nini? Ambatana na makala yetu ya Chuoni.
Kati ya pande hizo mbili ndugu, kila moja ilianzisha serikali yake ya pekee katika kanda na utawala wake kufuatana na itikadi yake. Hiyo ndiyo asili ya Korea Kaskazini. Warusi walifanikiwa pakubwa katika ardhi ya Korea Kaskazini, ikiwemo kuwaachia urithi wa serikali ya kikomunisti katika eneo lote la nchi hiyo, wakati kwa upande wa Marekani waliwaachia uchumi wa kibepari na utawala wa kiuchaguzi kule Korea ya Kusini, wenyewe wakiuita demokrasia. Naam, kama tujuavyo, kuna msemo wa Kiingereza usemao divide and rule, yaani wagawe ili watawale. Ndiyo kazi iliyofanywa na mataifa makubwa duniani kuigawa Korea katika pande mbili, na hatimaye vita kati ya Korea Kaskazini na Kusini ikaibuka, huku China nayo haikuwa nyuma kuisaidia Korea Kaskazini. Huwezi kuizungumza Korea Kaskazini bila kumtaja Kim Il-sung, ambaye ni kiongozi nguli katika dunia ya ukomunisti, ambaye pia ni babu yake rais wa sasa wa taifa hilo Kim Jong-un. Kim Il-sung aliongoza Korea Kaskazini tangu mwaka 1948 hadi umauti ulipomkuta mnamo mwaka 1994, na mwanaye Kim Jong-tu, baba wa rais wa sasa wa Korea Kaskazini, alipokea mamlaka kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2011 alipofariki na kurithishwa mwanaye Kim Jong-un. Kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2020, Korea Kaskazini ilikuwa na idadi ya watu milioni 25.78, na taarifa za kijeshi ambazo wakati mwingine sio rasmi sana kutokana na ugumu wa wazi wa habari za nchi hiyo zinatajwa kuwa jeshi la wananchi wa Korea Kaskazini lina askari milioni 1,516,000. Kwa hiyo nchi hii iko kati ya nchi tano duniani zilizo na jeshi la kudumu lenye askari zaidi ya milioni, pamoja na wanamgambo kuna watu milioni 4.7 waliotayarishwa kubeba silaha. Taarifa za mitandao mbalimbali duniani inayofuatilia duru za kijeshi na mikakati ya nchi ya Korea zinadai kuwa huenda jeshi la Korea Kaskazini limegawanyika katika matawi matano, yaani jeshi la ardhi, jeshi la maji, jeshi la anga, jeshi la makombora na jeshi la shughuli mahususi. Wataalamu wa maendeleo na mbinu za kimkakati wanadai kuwa zaidi ya miongo 60 iliyopita. Usikose kufuatilia mwendelezo wa makala haya kwa wiki ijayo.